Nitaanza na swali la kwanza, baadaye nitachangia kitu kingine. Nilikuwa napenda ufafanuzi katika maelezo yako ambayo nafikiri yako kwenye kabrasha. Umezungumzia daftari, watu wataorodhesha kwenye daftari. Daftari la namna gani? Linatolewa na halmashauri au ni wale waandikishaji watakuwa na daftari lao? Ili naliuliza kwa sababu hatutaki mtu mwingine akatokea akawadanganya wananchi kuwa hili ndilo daftari tunalo, mtu akaandika pembeni. Hilo daftari lina sifa zipi? Hilo la kuandika wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Daftari ile itatolewa ambayo itatolewa na TAMISEMI, watatuletea madaftari na yapo kwenye kanuni. Ukiangalia kwenye kanuni limeorodheshwa jinsi itakavyokuwa ilipo. Tunaorodhesha, ndio maana tunasema kwamba tunaandaa daftari ambayo itakuwa ina orodha ya wapiga kura wa mtaa husika, sio kama uandikishaji uliofanyika nyuma ambao tunapata nani kitambulisho. Kwa hapa tunaandaa orodha ya wakazi tofauti na ile ambayo tumefanya ya Tume Huru ya Uchaguzi. Ile tumeandikisha, unaweza kuandikisha ndani ya kata kwa sababu unachagua diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa hii ya sasa tunaandaa orodha ya wakazi wa mtaa husika tu ambao watakaohusika kupiga kura kuwachagua viongozi wao wa mtaa husika.
Naitwa Jacob Osira, natokea taasisi ya Mujata kama nilivyotangulia kujitambulisha awali. Kwanza nipongeze msimamizi wa uchaguzi kwa zoezi hili. Kitendo cha kuwaita wadau ni swala la msingi sana ili kuhakikisha jamii inapata uelewa wa kile kilichopo mbele yao. Sasa swali langu lilikuwa tu ni dogo kwamba hawa ambao wanaenda kujiandikisha sasa hivi, kuanzia kipindi kilichopita watoto waliokuwa na miaka 15 sasa hivi umri wao ni mkubwa na wanahitajika nao kuwa sehemu ya kupiga kura kama haki yao ya msingi. Hili mmeliwekaje katika uratibu sasa wa daftari hili? Hapa nimeona mkazi kuanzia miaka 21.
21 ni sifa za mgombea, ila sifa za mpiga kura ni miaka 18. Kwa hiyo sio orodha tutakayochukua, na orodha tunaweza kuchukua tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, na uchaguzi unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo unaona kama muda ni mfupi sana, tofauti na daftari la kudumu lile la uchaguzi mkuu ambalo walikuwa wanachukua kwa mtoto ambaye atakuwa na miaka 20 na atakuwa na miaka 18 kufikia mwezi Oktoba 2025. Lakini sisi ukiangalia muda ni mfupi sana. Sidhani kama miezi ni miezi tu. Tunachukua mwezi wa 10, mwezi wa 11 tunapiga kura. Kwa kama atakuwa na cheti cha kuzaliwa kinachoonyesha kwamba tarehe 27 atakuwa ametimiza miaka 18, ataandikishwa.
Ipo mitaa mikubwa ambayo ina maeneo tofauti tofauti na kuna wale vikongwe wasioweza kusogea mbali, lakini kituo kimoja katika mtaa mmoja. Hapo ndipo wasiwasi wangu ulipo. Nawezaje kufaulu kwa hapo?
Mwezi wa 10. Lakini wakati wa upigaji kura tutakuwa tunaweza kuwa na vituo zaidi ya kimoja ndani ya mtaa kulingana na idadi ya wapiga kura waliojiorodhesha kwenye daftari. Kwa maana kama watakuwa wengi watapata nafasi ya kupiga kura kwa pamoja. Lakini zoezi la uandikishaji tumefanya ni mtaa mmoja kituo kimoja kwa sababu tuna siku nyingi, lakini pia kama sisi mitaa yetu ni michache, yani ina watu wachache, haina watu wengi sana. Maana tuna mitaa 81. Halmashauri yetu ina kata 8 lakini na mitaa 81. Kwa hiyo ni mitaa mingi. Kwa hiyo katika mahesabu yaliyopo kwamba inatosha kuandikisha watu wote kwa muda uliowekwa.
Lakini tu niulize tu kwamba ukomo wa daftari hili itakuwaje, kwa sababu yamkini kwamba likafanyika tu wakati zoezi likisha kuisha na lenyewe linakomea pale pale, aidha itaendelea kuboreshwa kwa miaka mingine. Asante.
Mbalimbali, nafasi zile sio za wanaume tu, nafasi pia za wanawake. Kumekuwa kuna tatizo moja, ukitoa zile nafasi za wajumbe, wenye viti wa mtaa anaweza kuwa mwanamke au mwanaume, ili mradi tu awe na sifa za ile miaka 21 na kuendelea na mkazi wa eneo husika. Lakini pia tuna nafasi zile za wajumbe mchanganyiko. Nafasi za wajumbe, kwanza nafasi za wajumbe ziko 6.
Ambako wanasema na katika nafasi zile nafasi mbili lazima ziwe za wanawake, lakini wale wengine wanne wanaobaki sio kwamba ni wanaume, ni wajumbe mchanganyiko. Kwa hiyo wanaweza kuwa hata wanaume peke yao, wanaweza kuwa hata wanawake peke yao, sio lazima wawe tu wanaume. Kwa hiyo wazielewe hizi nafasi na waweze kuchukua fomu za kugombea kwenye nafasi hizo. Na kama unamwona mgombea, unamwona mtu yuko vizuri, unamshawishi aende kuchukua fomu agombee. Tukiwa tunagombea wazuri, maana tutakuwa tuna uongozi bora na bado tutapata viongozi wazuri ambao watatusaidia katika kutatua changamoto zetu, lakini pia na kufanya maendeleo ya mitaa yetu, lakini pia na halmashauri yetu, lakini pia na taifa yetu kwa ujumla. Mambo yetu yote tunashirikiana na vyama vya siasa, tunakubaliana. Tulikuwa tunajadili kuhusu vituo mbalimbali kwa sababu kanuni zimetuelekeza kwamba majengo yatakayotumika katika zoezi la uandikishaji na upigaji kura ni majengo ya umma. Lakini pale ambapo hakuna jengo la umma, tunataka tushirikiane na vyama vya siasa kukubaliana tufanye eneo gani. Kwa hiyo tulikuwa tuna zoezi hilo, tumeanza kwenye ngazi ya kata, tumekaa na viongozi wa vyama ngazi ya kata, lakini pia tumekaa nao pia jana ngazi ya wilaya, tumekubaliana kwamba tutafanya katika maeneo gani ambayo hayana majengo ya umma. Tumeshakubaliana maeneo ya kufanyia uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea hivi tunaendelea vizuri na mpaka mwisho tutafika tukiwa vizuri.